Rudia tena.
Kura hukomesha mashindano.
Kura hukomesha mashindano.
Mashindano.
Na hivyo ndivyo kuko Kenya. Kenya iko na mashindano mengi sana. Bwana asifiwe. Na nimesema itakomeshwa na kura yako.
Amen.
After kuamka 2027 mwezi wa 8 tarehe 10. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama sikosei ni Tuesday. Ni wewe utaamuka ukomeshe hii mashindano yao.
Yote.
Na kulingana na venye hebu soma hapo chini.
Ukata maneno ya wakuu.
Na hiyo kura yako ndio itaamuka ikate hii maneno yao.
Yote.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hii mashindano yote mnaona ya serikali ikiongozwa na rais mwenyewe. Haya, na United Opposition, na mwenye anaiongoza naona kabisa ni mwenye alimpichiwa. Bwana asifiwe. Na unajua hasira yake kubwa tena ni sababu alimpichiwa. Unajua kuimpichiwa kule hakujafurahisha yeye na hakujafurahisha wengi. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa pale kuna mengi, mashindano itakuwa mengi na makubwa ya wakuu. Haleluya. Na nimekwambia si watu wachache, ni watu wakuu.
Amen.
Haleluya. Tukiendelea endelea, mashindano hii itazidi kushika moto, lakini 2027 mwezi wa 8 pale tarehe 10 ni kuamka mapema na kuhakikisha kwamba mashindano hii imefika mwisho, sababu hatuwezi dumu hivyo. Bwana asifiwe. Na hii Kenya tunaomba kusiwe na handshake tena, kusiwe mambo handshake. Hiyo handshake ndio inatuletea shida. Handshake ni ya kunyamazisha opposition, ndio serikali ifanye chenye inataka bila kuulizwa swali. Bwana asifiwe.
Amen.
Kenya ndio saa inaenda, saa hii ndio Kenya inaenda vizuri, sababu serikali inamulikwa na inamulikwa na njia mpaka yenyewe inasikia inamulikwa. Bwana asifiwe. Hivyo kuna mashindano ya wakuu na inabidi uwe na kura.
Amen.
Ninasikia siku hizi watu wanaulizana kama uko kadi. Uliza nipo uko kadi wewe?
Uko kandi wewe.
Wewe uko kadi? Mimi niko nayo. Wenye wanahitaji kubadilisha, wenye walipigia nyakati hizo zingine waende, pengine wamehama kama mimi nimehama kule Juja, nimehamia Juja. Hiyo mambo ya kisho ya kwamba mtu amefanya kenye inahitajika ndio tukomeshe wakuu. Na hii mambo ya kupiga kura iko na baraka ndani, siko kwa Biblia.
Yeah.
Kuna watu wakati wa kupiga kura wanakaa manyumbani. Mtu anasemaka ninachaguana wanisaidie na mimi. Wewe unaharibiki nchi. Enda uchaguane. Bwana asifiwe. Hii ni mambo iko na baraka ukiona iko kwa maandiko. Last time niliona watu wengine hasa hapa Kizito, kuna watu hawakufunga vibanda vyao, kibanda hakufunga. Kuna watu wengine wako kwa hoteli, yani anaenda nayo mpaka jioni, anasema siku imefungwa, lazima niende. Hata wakichagua anaenda kula peke yao. Wewe unafanyanga wale watu ambao ingie kwa viti. Bwana asifiwe. Kura inafaa ikomeshe hii mambo ya wakuu. Na haleluya, ndio siasa irudi chini after election, kazi iendelee, muda tena ufike mwingine. Na nimesema na huko 2032 na tukizidi kuendelea na mauchaguzi ingine itatukuta katika hii maisha. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuwa na kura ni mzuri na ni maandiko.
Amen.
Ndio upige kura siku ikifika ukomeshe hii mashindano, sababu ni mashindano ya wakuu. Na ukisikia ni ya wakuu, mashindano nayo itakuwa makuu sana. Haleluya.
Amen.
Siasa ya Kenya hata imekuwa ni ya kuchekeza. Unasikia wanaume na wakuu wanajibizana kujibizana. Angalia, kwingine unasikia wanahitaji maombi, kwingine unacheka. Kenya imekuwa tamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hata tukicheka na tujiangalie kwa mitandao venye kunaenda na kwa televisheni, tuwe na kura. Siku ifike tukomeshe hii mashindano yote.
Amen.
Haleluya. Na hiyo siku kupanga laini, kupiga kura, kuna kuwaga na baraka za Mwenyezi Mungu.
Amen. Mungu.
Unapokomesha hiyo mambo ni sababu ndivyo kunastahili. Enda kitabu ya Danieli. Danieli. Kagendo senior servant. Ni Danieli. Danieli 3 haraka. Nimeimaka hapo. Danieli 3. Danieli 3. Danieli 3 mstari wa kwanza. Soma tusikie. Danieli 3 mstari wa kwanza.
Nebukadneza
Nebukadneza huyu ni mfalme sasa.
mfalme alifanya sanamu ya dhahabu
Huyu ni mfalme Nebukadneza. Akafanya sanamu ya dhahabu.
ambayo urefu Ulikuwa ni dhiraa 60.
Ilikuwa na urefu wa dhiraa ni kama mita hizo hizo sasa. Haleluya.
Amen.
60
Na upana wake ni dhiraa 6.
Na hiyo sasa ikawa tena sita, 60 by 6. Wewe ushike hivyo 60 by 6.
Akaisimamisha katika uwanda wa Dura.
Akaisimamisha katika uwanda wa Dura. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hii kitu kitu ya 60 meters. Let us call it meters. 60 meters by 6. Si ni kitu kubwa?
Amen.
Hii plot yenyewe nadhani ni ya 80. 80 ongeza 20 by 6. Bwana asifiwe.
Amen.
Na iko na mambo zingine length, maheight hivyo. Sasa imesimamishwa. Hiyo ni kitu kubwa ikiwa imesimamishwa kwa uwanja. Bwana asifiwe.
Amen.
Iliposimamishwa
Katika wilaya ya Babeli.
katika wilaya fulani, sababu president anafanyaga mambo zake na mawilaya, kutembea tembea akifanya mambo zake. Bwana asifiwe.
Amen.
Kutembea tembea akiongea, anaendaga akiongea yale mambo anataka Wakenya wasikie. Bwana asifiwe. Kenya tumefika hapa, tunaelekea na huku. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Na mnakumbuka siku moja huu rais ambao tuko naye hapa Kenya akisema mwenye hata pitiza finance bill fulani, si alisemea mahali?
Yeah.
Si alisemea mahali?
Eh.
Watu wale ambao wako na hekima ya kujua finance bill ni nini, waliamkaga kitambo sana ama mapema sana na kusema hiyo finance bill ni shida kwetu, kwa biashara, hata kwa maisha yetu. Na watu wakasema kabisa isipitishwe, iachanwe nayo, na hawaitaki. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Si watu waliongea? Si waliongea? Naye rais alikuwa anasimama kwa mauwanja fulani, kona fulani za nchi, na kusema anataka kuona ule MP mwenye hata pitiza hiyo finance bill. Anataka kuona yeye mwenyewe.